104.9 FM, Radio Mbiu, Bukoba.
God of mercy and compassion, look with pity upon me. Father, let me call thee Father, 'tis thy child returns to thee. Jesus, Lord, I ask for
Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno lolote la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili, ambaye tunavyofahamu ni mtakatifu, amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambavyo David Roff, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu linaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso wa shule ya sekondari, kwa heshima ya uso mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tuliona kwamba mtu wa sanda alifanyiwa kejeli na kudharauliwa mpaka akavalishwa taji la miiba. Leo Jumamosi, katika juma la kwanza la Kwaresma, tutaona yaliyompata katika safari yake ya mwisho. Katika sehemu ya pili ya mazungumzo yetu, tutaliangalia swala la Veronika na kujiuliza kama kuna uhusiano wowote na picha ya sanda, kitambaa cha Veronika na leso ya Oviedo inaitwa Sudarium. Haya ni mazungumzo ya 11 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda ya Torino tutakayeendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, taanza kwa nukuu. Kwa sababu za msingi watu wameita sanda Injili ya tano. Mwisho wa nukuu. Ni maneno ya Askofu Mkuu George Edler wa Salzburg. Dokezo la safari ya mwisho ya mtu wa sanda. Hakimu alipomtamkia mfungwa hukumu ya kifo chake cha msalaba akisema, na utakwenda msalabani, kwa Kilatini ibis in crucem, ndipo hapo safari yake ya mwisho ilipoanza, ni njia ya msalaba. Kabla hatujaendelea, ni vema kulitambua hili. Kwa kuhukumiwa kifo, mtu wa sanda alionewa. Je, kwa nini? Sababu ni hii. Sheria ilimtaka mfungwa au mhalifu asiyestahili adhabu ya kifo apigwe hali amefungwa kwenye nguzo. Kwa mujibu wa sheria ya Kirumi, baada ya kipigo hicho mfungwa alitakiwa aachiwe huru. Tofauti na mfungwa aliyehukumiwa adhabu ya mijeledi au viboko vya kawaida, mkosaji aliyehukumiwa kifo angeweza kupigwa wakati anaelekea mahali ambapo atasulubishwa. Lakini kwake huyu mtu wa sanda mambo hayakuwa hivyo. Mtu wa sanda kwanza alipigwa kama mtu aliyehukumiwa kipigo cha mijeledi tu, ambayo ilikuwa hukumu iliyojitosheleza. Lakini baada ya kupigwa, adhabu ilibadilishwa. Badala ya kuachwa huru, alilazimishwa aitumikie adhabu ya pili, ambayo ni adhabu ya kifo. Maana yake kisheria, mtu wa sanda hakutendewa haki. Kwake sheria iliyokuwa inatawala imevunjwa. Kwa upande wa Yesu, mwinjili Yohani ana haya ya kusema: akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
Katika Injili ya Yohani sura ya 19 mstari wa 17. Wakati wa safari hiyo, sio tu kwamba gogo zito la msalaba patibulum au furka kama ilivyokwisha semwa lilifungwa mabegani mwake, bali pia yeye alifungwa minyororo kwa wafungwa wenzake kama tahadhari asije akaponyoka askari akakimbia. Mtu wa sanda alifanyiwa vivyo hivyo. Hapa kuna ulinzi wa uhakika. Kwa mfano, gogo litafungwa mabegani mwa mhukumiwa wa kwanza, ncha moja ya kamba nyingine ifungiwe kwenye ncha moja ya gogo la mfungwa mwenyewe. Ncha ya pili ya kamba ifungwe kwenye mguu mmoja wa mfungwa huyo huyo. Kamba ya pili imefungwa vivyo hivyo ikihusisha nchi ya pili ya gogo na mfungwa wa kwanza na mguu mmoja wa mfungwa wa pili. Kadhalika kamba ya tatu, hii nayo inahusisha ncha ya pili ya gogo la mfungwa wa pili na mguu mmoja wa mfungwa wa tatu. Au mfumo mwingine, kamba moja imefungwa kwenye nchi ya gogo la mfungwa wa kwanza na kuendelea kuweza kufunga pia ncha moja ya gogo la mfungwa wa pili na kuendelea tena kuweza kufunga ncha moja ya gogo la mfungwa wa tatu, ambapo wakati huo huo kila ncha ya pili ya kila gogo imefungwa kwenye mguu wa mfungwa husika. Kutoroka katika hali hii hakuwezekani. Kwenye njia ya msalaba, mtu huyu alianguka mara nyingi. Kumbuka, mikono yake imefungwa kwenye gogo zito lililopitishwa mgongoni. Bila uwezo wa kujikinga, alianguka mpaka chini kwenye udongo moja kwa moja. Utafiti umegundua udongo wa asili ya Yerusalemu kwenye pua, mashavu na magoti yake. Kwamba mtu wa sanda alianguka mara nyingi njiani ni jambo linalotoa dokezo kwamba mhukumiwa alikuwa amedhoofika sana kiasi cha kutoweza kustahimili ubebaji wa gogo zito mabegani mwake. Kudhoofika kwake kunaweza kuelezeka kama matokeo ya kupoteza damu nyingi sana kutokana na kipigo cha mijeledi mwili mzima. Inawezekana pia kwamba barabara kuelekea mahali pa kusulubiwa haikuwa nzuri sana. Sehemu ya pili. Uhusiano kati ya sanda ya Torino, Veronica na leso ya Oviedo, yani Sudarium. Mpaka sasa tumekwisha ona kwamba kuna ufanano mkubwa kati ya mambo yanayotokea kwa mtu wa sanda na yale yaliyotokea kwa Yesu. Katika ibada ya Kikatoliki tunayoita njia ya msalaba, katika kituo cha sita tunasikia kwamba wakati anakwenda mahali pa kusulubiwa, alijitokeza mama mmoja jasiri bila kujali askari, akamwendea Yesu aliyekuwa amechoka sana, akampangusa uso wake kwa kitambaa. Uso wa Yesu ulikuwa umefunikwa na mchanganyiko wa jasho, damu na mate ya watesaji wake. Kadiri ya masimulizi hayo, mama huyo alitunikiwa zawadi ya picha ya uso wa Yesu kwenye kitambaa alichotumia. Masimulizi ya kale sana yanasema kwamba kwa jina mama huyo aliitwa Veronica. Ajabu ni kwamba mama huyo aliyeshika ujasiri wa pekee kumhudumia Yesu Kristo kwa tendo lake la huruma hatajwi kabisa popote katika vitabu vya Injili. Hii inashangaza. Lakini wapo wachunguzi wanaofikiri kwamba jambo hili linaweza kupatiwa maelezo ya aina nyingine, au wanadai kwamba jina lenyewe la Veronica huenda likawa na siri yenyewe ya asili ya masimulizi haya ambayo yalijitokeza zaidi kuanzia kwenye karne ya 10. Jina Veronica limeundwa kutokana na maneno mawili ambayo ni Vera na Ikona. Neno Vera linamaanisha ya kweli na neno ikona linamaanisha mfanano. Kwa hiyo neno Veronica litakuwa linamaanisha mfanano wa kweli au picha ya kweli.
Ni jambo la kufurahisha kusikia kwamba taarifa za historia zinaonyesha kwamba picha ya Edesa iliitwa pia mfanano wa kweli au picha ambayo haikuchorwa na binadamu. Hata hivyo, haijulikani kama kitambaa kilichojulikana kama Veronica kilichokuwa kinahifadhiwa mjini Vatikani kinayo sura ya mtu au la. Lakini kuna kitambaa kingine kinachoonekana kuwa na uhusiano na sanda ya Torino. Hiki ni kitambaa kinachohifadhiwa katika kanisa moja dogo mjini Oviedo nchini Spain. Kitambaa hiki kinaitwa Sudarium ya Oviedo. Ni jina la Kilatini, Sudarium. Hilo jina Sudarium linadokeza kwamba kitambaa hiki kilifikirika kuwa kama leso ya kupangusia jasho. Ni kitambaa chenye urefu wa sentimita 83 kwa upana wa sentimita 53, sawasawa na inchi 33 kwa inchi 21. Kitambaa hicho kinaonyesha maalama ya damu usoni mwa mtu. Muundo na ukubwa wa maalama hayo ya damu yanafanana na kulingana na alama tunazokuta kwenye sanda ya Torino, hivyo kwamba kinapowekwa juu ya sehemu ya kichwa cha sanda, alama zinapatana kabisa kabisa. Isitoshe, vipimo vinaonyesha kwamba damu iliyoshika kwenye kitambaa hiki na kuacha ramani ya damu ni damu ya kikundi AB, kama ilivyo pia damu ya mtu wa sanda. Sudarium inamfanya mtafiti ajiulize kama labda kitambaa hiki kinaweza kuwa ile leso inayozungumziwa katika Injili ya Yohani walioona ndani ya kaburi wazi mitume Petro na Yohani siku ya ufufuko wa Bwana pale kaburini pamoja na sanda. Injili ya Yohani inasema, na nukuu, basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Mwisho wa nukuu. Ni Injili ya Yohani sura ya 20 mstari wa 6 hadi mstari wa 7. Vipimo vya umri wake kwa njia ya kaboni 14 vilionyesha kwamba kilianza kuwepo karibia mwaka 700 baada ya Kristo, ambapo lakini inajulikana kwa uhakika kwamba kitambaa hiki kina historia inayokwenda nyuma hadi angalau mwaka 500 baada ya Kristo. Tofauti na sanda ya Torino, leso hiyo ya Oviedo haina picha ya ajabu ya sanda ya Torino. Maswali tunayobaki nayo yanabaki bila jibu ni pamoja na haya: je, inawezekana kwamba kitambaa cha sasa cha Oviedo ndicho kilichoitwa kitambaa cha Veronica katika historia iliyoanza katika karne ya baadaye? Lakini kama kitambaa cha Oviedo ndicho kitambaa cha Veronica, mbona hakuna picha ya uso wenye tabia za kifizikia na za kikemia kama picha ya uso wa mtu wa sanda? Ni maswali ambayo lakini tunaweza kwenda nayo, hayapingani au kuharibu utafiti wetu. Kwa leo tuishie hapa. Kesho tutazungumza juu ya gogo zito alilobeba mabegani mtu wa sanda katika safari yake ya mwisho. Asanteni.